Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Kenya, tunafahamishwa kwamba polisi nchini humo wamefyatua mabomu ya machozi kuwatawanya makundi ya waandamanaji ambao walianza kukusanyika katika mji mkuu Nairobi. Kumeshuhudiwa idadi kubwa ya vikosi vya usalama katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo pamoja na jeshi, na barabara zikifungwa karibu na majengo muhimu katika mji mkuu kabla ya maandamano. Haya yanajiri siku mbili tu baada ya watu 22 kuripotiwa kupoteza maisha katika maandamano ya kupinga nyongeza ya ushuru ambayo yalisababisha sehemu ya bunge kuchomwa moto. Siku iliyofuata, rais wa nchi hiyo William Ruto alikubali shinikizo na kusema kwamba ataondoa mswada wa fedha ulio na mapendekezo ya ushuru ambayo hayakupendwa na watu wengi. Waandamanaji hao walikuwa wameapa kukusanyika tena katikati mwa jiji kuomboleza waliouawa. Baadhi pia waliapa kuandamana hadi katika makazi rasmi ya rais, Ikulu. Watu wengine mashuhuri wanaohusishwa na maandamano wamekuwa wakionywa kwa sababu ya hatari ya ghasia. Barabara zinazoelekea kwenye jengo hilo zimefungwa huku maofisa wakiwazuia baadhi ya madereva na watembea kwa miguu. Mapema siku hiyo, vituo vya ndani vya TV vilionyesha mitaa iliyokuwa bila watu katika wilaya ya biashara ya mji mkuu, huku vikosi vingi vya usalama vikishika doria. Pia kumekuwa na maandamano katika miji mingine nchini Kenya. Mjini Mombasa, jiji la pili kwa ukubwa nchini humo, umati mkubwa wa watu ulijitokeza wakiimba Ruto lazima aende, kuondoka madarakani, huku biashara zikilazimika kufungwa huku kukiwa na uporaji na kurusha mawe. Mji ambao ndio ngome ya Rais Ruto wa Eldoret, ambao Jumanne ulikumbwa na makabiliano makali, uko shwari hivi sasa. Lakini kulikuwa na mapigano huko Migori, magharibi mwa Kenya, ambapo polisi walitumia gesi ya kutoa machozi walipokuwa wakipambana na waandamanaji. Umati wa waandamanaji ulikabiliana na maofisa wa usalama huko Kisumu, pia magharibi mwa nchi hiyo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.